For it to host a successful Africa Cup of Nations. Davis Meria, Skybox, unajua ningependa uelezee watu Skybox nini. Kuna watu wanafikiria labda ni ya kuangalia TV, hapana. It's a VIP area.
VIP
61.
Director's box.
Director's box.
Ni eneo ambalo hasa wale mashabiki maalum waheshimiwa wanaketi hasa kutizama zile mechi, na kule Ulaya ni
Mberia, nimeenda Skybox, Director's Box, Emirates, Arsenal.
Ulipewa kinywaji glesi kidogo.
Nasema kwa upole.
Of course, it's all about hospitality, but Davis, 61, Sports Kenya wanasema hii italeta issue, manake itakuwa kama construction
Yeah.
Unajua kile ambacho najiuliza sasa hivi Robinson, wakati wanataka kujenga haya maeneo tengwa na wakati tunajua kwamba tutaandaa mashindano ya AFCON, mbona hili swala halikutokea mapema, hata wakati Talanta inajengwa, hata wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuandaa dimba la CHAN, mbona swala kama hili halikutokea?
site. But you see Chan and AFCON,
Nazungumzia manake wakati maandalizi ya CHAN yanaendelea ilikuwa mojawapo pia maandalizi ya dimba la AFCON.
Talanta zipo.
Manake uwanja wa Kasarani pia utaandaa AFCON. Kwa hivyo walikuwa wanatumia CHAN angalau kujaribu uwanja huo una uwezo mgani wa kudhibiti ama kustahimili kiasi cha mashabiki, na pia unafikia viwango vya CAF vya kuandaa dimba kubwa zaidi ya CHAN. Kwa hivyo nahisi kwamba hapa pia CAF ilifail kidogo. Na pakubwa wangeambia kwanza waandalizi ambao ni Kenya, Uganda na Tanzania kwamba swala la kwanza tunataka hili, kando na mashabiki wa kawaida kufika uwanjani na usalama wao kuhakikishiwa, tunataka pia maeneo tengwa ya hawa mashabiki maalum ama waheshimiwa pia yapewe kipaumbele. Sasa hivi tumesalia na hasa miezi michache ama muda ambao hasa pakubwa huwezi sema kwamba Tunaweza anza pengine kujenga haya maeneo.
let's just say one year, 1 year.
Ulisema kwamba tayari wamesema kwamba iwapo yatajengwa uwanja wa Kasarani utaanza tena upya, utaanza tena, na hii inamaanisha kwamba pia kiasi cha fedha ambacho kitatumika pia kitaongezeka, bajeti itakuwa juu.
Utakuwa kama construction site. Roger Sishtemi, CAF president Motsepe was in the country during the Africa Forward Summit, and he said that he's impressed by the development so far done by the Pamoja, that is Kenya, Uganda, Tanzania, in preparation for the AFCON 2027. What did you make of his sentiments? And of course, he got to meet the LOC as well as the FA presidents from the three countries.
I think he has been assuring the three nations from the first time, the moment they got this hosting right. And from where I sit, I feel Motsepe knows that by bringing AFCON to East Africa, that's a chance for him to prove critics wrong, that during his tenure, he managed to take this tournament to where it has never been since it started. And he'll try to do everything possible, even if these nations are not ready. He'll try to stand with them, put that bold face and tell the world that indeed East Africa is ready, no matter what. Because he knows that things are not moving at that speed. They're at the snail pace. But he has to assure stakeholders that indeed things are doing well. And that's why he keeps on flying into East Africa to give them that moral support so that they feel they're together with CAF. Because if Motsepe himself just try to question something, definitely that trust will fade away. And for him, I feel maybe he's just trying to also bring that goodwill that the three nations have been enjoying for the longest period possible, but they're not capitalizing on it. That's the disadvantage. Just coming into what Mberia has spoken about, maybe the skyboxes. Well, the timing might be wrong, but I think this could have been part of the requirements that maybe CAF had said earlier. But I have a question. If indeed the skyboxes, the timing is wrong, what about the grasses that have been uprooting day in, day out? We knew the required type of grass that need to be put there, but you haven't been following the criteria. That's why you have keep on trying to turn around that grass, both at Kasarani and maybe other facilities, so that we can keep to the required level. But that said and done,
Speaking of which, of course, the CS for Sports, Mvurya, said that they've already planted seedlings at the Talanta Stadium, and in the next 3 months, nyasi itakuwa imemea. Cedric Musumba, let's take a look at the local league. FC Leopards were in action this week against Ulinzi. They got a win.